Afu nakutafuta kote huko, kumbe uko huku uani umekaa. Afu mbona kama hauko sawa?
Ni kweli dada, maneno aliongea mama ameniuma kikweli. Nimejikuta nasikia maumivu ya moyo kupita kiasi. Yaani nawaza kama wewe tu, yaani umefanyiwa hivi, kaongea yale maneno, likija kunikuta mimi itakuwaje?
Itabidi tu umzoee. Mama yetu ndivyo alivyo. Mimi mbona nimeshamzoea? Usiwe hivyo mdogo wangu, tuenze tu ndani.
Sasa mke wangu, kesho Mungu akipenda, kama utawahi kuamka kabla yetu, uje utushtue mapema kwa sababu mama anakuja kesho mchana. Kwa hiyo muende mkaandae chumba kabisa, sawa?
Sawa mume wangu. Basi mimi niwatakie usiku mwema, usiku wenu wenye furaha, mlale vizuri. Nawapenda.
Penda pia.
Bye.
Okay.
Usiku mwema.
Bye mke wangu.
Kiukweli mimi ni mwanamke ambaye nimebarikiwa sana, kwa sababu mume wangu ananipenda, mke mwenzangu ananipenda. Kwa hiyo asante Mungu. Niambie mama.
Mimi kila nikikuangalia nafsi yangu inakuwa na wasiwasi. Mwanangu, unajua bila makusudio ushauri hakuna. Hivi unavyoishi hapa na huyu mwenzio na hilo tumbo la mimba, hakunyanyasi?
Ndiyo mama.
Mnaishi vizuri kabisa.
Mamangu nimekumiss. Yaani nimekumiss mpaka basi.
Umenimisi?
Ndiyo, nimekutafuta uani kote huko. Kumbe uko huku sebuleni umekaa.
Hivyo wajikuta nani wewe? Hasa mpaka ukaniambia nimekumisi. Wewe ni mtwangio tu. Kazi yako kutwanga. Mimi ni kinu. Nikikosa kazi nitahifadhiwa nafaka. Wewe nawe mwenzangu utafanya kazi gani zaidi ya kuliwa panya? Utoka hapa. Wanuka gubo gubo. Walijua gubo gubo? Wanuka ncha yoyo. Labda nikwambie wanuka. Haya, kwenda kule. Hebu toka. Ile jimwili lako na hivyo ulivyo. Yule mwanangu naye kazi anayo. Hivi ana mimba kweli?
Ndiyo mama, ana mimba.
Ana mimba? Mimi naona mauzauza tu. Kwa mimba pale sijui. Yaweza ikawa, lakini sijui. Lakini nitapata jibu. Baadaye nitaka nikutume ukanunue kipimo cha mimba. Aje apimwe tu hakikishe ana mimba. Usiniangalie hivyo. Bidada, mwanasichana, kote ulikokuwa zunguka ni Pugu. Kariakoo hapa. Hapa mama. Hapa mama ndo Kariakoo. Shika. Haya. Mbona akitia dera akifunga funga maandazi hayo? Una maana hujaelewa majizi madata? Kama hujui sasa nakufahamisha. Hicho ni kipimo cha mimba. Nataka tupime. Tuhakikishe kweli unayo. Au atakutulishe matango pori. Tutaka tupime. Umenielewa?
Sawa.
Haya. Leta hicho kipimo. Leta.
Sio kanda tucherechereane wino bure uko zafarani. Pita hivi, kalete mkojo, utulete hapa hapa. Hapa mama. Namaanisha hapa tulipokaa. Huko hapa. Hata kama sijasoma, nimesoma chini ya mwembe. Hembe likidondoka, mapumziko. Nyoka akianguka, likizo ndogo. Upo? Mvua ikinyesha, likizo kubwa. Lakini ninachokitaka hapa ni majibu. Ugaigai hapa hakuna. Ubabaifu hapa hakuna. Umechemka. Yaani namaanisha Ochamanga Zobenai. Haka nitilo yoyo hapa nijikuyoyesha. Usifanye watu wapumbavu. Mwanangu, mimi nina maneno nataka nikwambie au nataka nikuulize.
Abe mama.
Maana hii dunia mwanangu, ukiishi hapa duniani usimwamini mtu kwa kuambiwa, usimwamini mtu kwa kumuona, kwa sababu usimuone mtu mwanangu kakaa ukamuona ainua mguu ukajua labda ataka kutembea, pengine mwenyewe ataka kujiweka sawa tu. Wadigo wana maneno yao wasema, kuziwerewesa ni kwezekato. Wajua manake? Yaani ile unaweza kwenda sehemu kaangalia hivi kaangalia hivi, sio uoga, ni kutaka kujiweka katika hali ya usalama. Sasa mimi nataka nikuulize kitu na usinifiche. Maana mimi ni mama yako, ni mkwe wako, pia ni mwanamke mwenzio. Vitu vitatu hivyo. Ni mama yako, ni mkwe wako, lakini pia ni mwanamke mwenzio. Nataka uniambie, huyu mwenzio huyu hana mwanamume? Maana ile mimba hayaniingia akilini. Maana simwamini robo senti. Simwamini. Macho yake yako hapo.
Hapana mama, hana mwanamume.
Kweli?
Ndio. Kwa sababu sisi hatutoki humu ndani. Na pia tangu mimi niolewe sije kumwona hata siku moja akiniaga sijui kwenda sehemu yoyote. Hasha. Kwa sababu sisi hatuendi dukani, hatuendi sokoni, hatuendi gengeni. Kila kitu mume wetu anatuletea hapa hapa. Kwa hiyo kuhusu swala la yeye kuwa na mwanamume kwa kweli mimi sijui. Na hajawahi kuniambia.
Wewe ficha. Tutaletewa jukuu bandia hapa ujue.
Ni mimba ya mume wetu. Hey, vile mama.
Na pia ni hasara kwako. Maana ukizingatia watoto wakiwa huyu hapa damu itaingia pasoya kwetu. Mimi nasema ile damu inaweza ikawa soya kwetu. Sasa wewe ficha, maana ukicheka na nyani utavuna mabua. Te maji nisukumizia haya maneno. Oh! Nabigwa na maneno asema kubaya baya iko. Riche meno. Mwanangu,
Abe mama.
wasiwasi ndo akili. Bila wasiwasi mambo hayaendi. Kila ninavyokuangalia maisha unaoishi na huyu mwenzio hapa nyumbani,
Kivipi mama? Mbona kama bado sijaelewa nini maana yako?
Yaani mimi ninachokifikiria, kama hutofungua macho yako, kama hutotia akili, ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Maana lazima ujue jiwe mwanangu alisagi jiwe, na unga bila chungio Hauliki. Maana jiwe halisagi jiwe, jiwe lasaga nafaka. Nafaka hiyo bila kupata chungio haijakuwa unga. Sasa ni lazima tutafute mbinu mbadala.
Sawa, nakuelewa. Sasa tutafanyeje? Ni mbinu gani? Maana hata sielewi mwenzio.
Hiyo sio kazi yako. Hiyo niachie mimi. Mimi kuna mahali nataka nikupeleke. Kuna ustazi wangu wa muda mrefu ndio ananifanyia mambo yangu yote. Nataka nikupeleke uende ukaangaliwe ni kitu gani kinachokufanya mpaka dakika hii tumbo limenyamaza halileti majibu. Maana mwanangu, furaha ya ndoa ni mtoto. Nyumba lazima iwe na vigelegele, nyumba lazima iwe, hasa nyumba imepiga kimya. Huyu mwenzio simuelewi. Simuelewi hata kidogo. Hatufanyi mpango kama ni kesho au kesho kutwa, na mimi nitampigia simu, nitaongea naye. Kama atakuwa yupo basi tufanye safari tutakwenda, au asemaje?
Sawa basi mama, haina shida. Namsubiria mume wangu, baadaye akirudi nitamwaga, tutaenda kama ni kesho au kesho kutwa.
Mwanangu unamjua. Mambo hayo na yeye tofauti. Mimi nimepanga tu kukusaidia. Kwa hiyo tutaenda wenyewe siri siri. Mambo ya unyagoni yaishie unyagoni. Haya yaleta huku ya nini? Mambo ya jandoni yaishie jandoni. Hapa tuko jando mwanangu, twafundana hapa. Mambo ya jando hayatolewi nje.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi acha nikaandae chakula maana muda umeenda.
Sawa.
Na haya.
Naam, assalamu alaikum. Kheri mama, vipi maendeleo? Naam, leta habari mama yangu. Mimi nipo mama yangu. Naam. Kesho. Basi haya mama, tuombe Mwenyezi Mungu atujalie uzima kwa sababu Waarabu wanasema ghadan la baida, kesho sio mbali. Basi inshallah mimi nitakuwepo mama yangu. Ah, inshallah mama, kila la kheri. Ah, inshallah inshallah.
Haya, kama tulivyoongea jana kwenye simu kwamba nitakuja na mwanangu. Mtoto wangu mwenyewe ndio huyu.
Haya mama.
Ana matatizo ya uzazi, unamsumbua sana.
Uzazi. Uzazi umekuwa kondo sasa. Basi hilo halina shida mama, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuwatibia. Kwa hiyo mimi ni wajibu wangu kuwatibieni. Basi inshallah, ngoja tuliangalie kama Mwenyezi Mungu ndo amepanga ili jambo liwe, basi tutamuomba yeye mwenyewe ndo aweze kutufanyia wepesi. Lakini kama ni binadamu, basi tutamuomba pia Mwenyezi Mungu aweze kufanya chochote kwa huyu binadamu.
Sawa.
Sawa. Unaitwa nani?
Naitwa Leila.
Leila. Mashallah. Jina zuri kabisa la Kiarabiki. Na mama anaitwa nani?
Fatuma.
Fatima. Mashallah. Vya mtume hivi. Fatima. Piga hesabu kidogo mama eh?
Sawa.
Mama.
Unajua hizi hesabu zimeanzia kwetu, sio kwa wazungu. Allah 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 ya wasala arbili wa ya hatta nala Allah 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 ya jamala. Mashallah. Bibi, hebu weka mkono wa kulia.
Wote.
Jamala kalbihi wa yahatta nala. Subhanallah. Katika hesabu zangu hapa mama, aliyetutolea jua leo ni Mushtara Mwalimu, na sasa hivi ni saa 7 hii amesimama Zuhura ambaye ni mwanamke, na ni kweli aliyekujia hapa mbele yetu leo ni mwanamke. Sawa. Mwanamke huyo ni Mirhi, yani ni moto kutoka huko Bayaza, yani Bayaza ni huko mlipotoka kwa jamaa.
Sawa.
Jamaa ni nani? Jamaa ni mtu mwanamke ambaye ni sinkafu. Sinkafu ni kifungo kwa huyo huyo alokuja hapa, na kifungo hiko kimesababishwa na dakhra almali. Sasa dakhra almali ni mali, inaweza ikawa nyumba au mtoto, Allahu ya'lam, ama ni ndoa, ni gari, Allahu ya'lam bil murad. Sawa eh? Lakini kuna aya Mwenyezi Mungu anasema tahsabuhum jamia wa qulubuhum shatta, yani ukiwaona wako pamoja lakini nyoyo zao ziko tofauti. Ndio kilichomkuta huyu bibie. Inavyoonekana bibie amepata husda ama hasada, na hasada hii haikucheza mbali, ni hapo hapo nyumbani, ambapo naweza nikasema kwa lugha fupi ni mke mwenzie.
Ndivyo.
Mke mwenzie. Lengo kubwa la kumfanyia hivi kwamba asipate mtoto, maana akipata mtoto zile mali na vitu vingine atarithi yeye.
Aswa.
Ndivyo. Kwa hiyo anaona kwamba huyu atakapopata mtoto mali zote zitaenda kwake, ndo akaamua afanye hizi vurugu hizi, na hatakiwi kabisa katika ile nyumba, yeye anatakiwa aondoke pale. Lakini uzuri wa huyu bibie, anastiriwa na walimu wake. Walimu wake ni wakali sana, na ibada anazozifanya kwa Allah ndio kinachomweka hai mpaka sasa. Lakini hakuna kinachoshindikana mbele ya Allah, kwa sababu Mungu amesema duuni fastajibu lakum, niombeni nitawajibu. Na sisi tunamuomba yeye, sio kwa ujuzi wangu mimi, hapana. Madhali Mwenyezi Mungu ameteremsha ugonjwa akateremsha na tiba, basi mimi huu nitampa tiba na atafanikiwa inshallah kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo nitamwandalia dawa za makombe ya aina mbili ambayo itakuwa ni la kuoga na la kunywa, na baadaye nitampatia unga wa habat sauda ambao umepatiwa kisomo cha ruqya. Atachanganya kwenye uji kila asubuhi na jioni. Basi inshallah kwa kheri zake zile vurugu vurugu, mambo antatanajumu fiha yataondoka. Sawa?
Sawa.
Basi haya, kwa hili nadhani tumemaliza. Itabidi atupishe kidogo tuongelee na lile jambo lako liloniambia jana, au hana neno abaki?
Na mambo yangu ni siri. Pengine nina habari langu jipya, baba yao mpya nataka nimfanyie habari. Kasubiri nje.
Haya basi.
Haya ustazi.
Haya, jambo tumelimaliza. Je, kuna nilipokosea au nimeenda sahihi?
Yaani umenifanyia kazi vile vile ninavyotaka. Safi kabisa.
Sawa. Sasa mama bwana, mimi nimekiuka masharti kwa sababu wala takunu kadhiba wala ukana mzaha. Usiongee uongo hata kama ni utani, na mimi leo nimeuongea. Sasa ili nipate kuwatuliza hawa mizimu, itabidi nipate chochote kitu.
Mantaofu. Ondoa shaka kwenye nafsi yako.
Sawa sawa.
Nitakurekebishia kila utakachoniambia nitakifanya.
Ili mradi umenikamilisha kazi yangu. Kila utakachoniambia mimi nitakifanya. Yaani kabla sijatoka. Na vako sinayo. Ah, nitakufanyia mpango hapa hapa.
Ila mama muangalie mwanao na nyota kali.
Ukioni kilivyo.
Mashallah, peke peke upe kama nampata mimi kwenye kazi zangu huyu.
Sasa uingia kwengine sasa.
Watu wapata wake, sisi tupata mikenge.
Ah. Haya. Na kuangalia jikoni kumbe uko hapa. Naona huna kazi za kufanya. Umekuja kukaa hapo. Usiomwacha mwenzio akapumzika, wewe kimbelembele fronti, si ndio? Sasa kafue hizi nguo. Kafue hizo nguo. Na ukishamaliza kuzifua hizo nguo, nataka ukanifanyie usafi chumbani kwangu. Maana jana ulifanya usafi lakini ukaniachia na vivumbi vumbi, hujui hata kufanya usafi. Leo nifanyie kutakata ili nilale vizuri. Umenielewa? Hii yaitwa utajua ujue. Utajua ujue. Utajua utashoga. Kwenda ngoma kumwacha mume naona. Ndio utajua sasa. Ukijua kuolewa, ujue na kumtunza mume. Ukijua kuolewa, ujue na kumtunza mama mkwe. Upo. So dakie dakie nyumba za watu, dakie dakie nyumba za watu tu. Ukiona kuolewa tu mbio mbio. Pira ukirushwa na daka, pira ukirushwa na daka. Pigwa goli kwa tiktaka, karibu utapewa talaka. Wanitizama, hunijui, ndiyo mimi Dora binti Nondo. Upo. Toto wa Downtown na jiji nalielewa, nitapita uwanjani wala sitokukimbia. Upo. Ah, ulikuwa hunijui eh? Niangalie basi vizuri. Umeniona? Ndio mamako mkwe. Heti ambiwa ndio mamako mkwe. Nalijua jiji vijosti Kariakoo limelelewa.
Dada, kwani wewe na mama mnagombania nini? Kwani ugomvi ni nini haswa mpaka yanatokea haya yote?
Mdogo wangu, mzoee tu mama, mi mbona nishamzoea. Mama yangu, mbona hata hujala chakula?
Hiki ni chakula mwanamke kapika kwa mashende ya haya. Haya, si mashende haya. Mwanamke kweli kaka jikoni hapa. Hiki ni chakula au mashende hiki? Si mashende haya. Hivi mwanangu, umeoa mke umeoa sketi na blausi? Si sketi na blausi. Peleka huko. Usinichafue mimi. Nipe maji, nipe. Nawishi hapa. Ah, peleka huko. Peleka huko.